Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Yaani feri, yani hili daraja mimi naamini, angalia hili daraja jinsi linavyojengwa.
Ukifika Kasam eh?
Na hili daraja litakuwa daraja refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki na Kati ndani ya maji.
Eh.
Na anatumia pesa za ndani. Unasikia?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wawekezaji wakiangalia, ndio maana juzi wakati wa corona walichukia. Kwa sababu wanataka watupige, yani twende tukope hela, tupewe hela kwa mkopo, alafu tupeleke kwa riba kubwa.
Alafu kazi zetu zisiendelee.
Sasa Baba Jessica akawashtukia, akaambia sasa ninyi nendeni huko Kenya. Sisi huku hatuwezi. Sasa angalia daraja linavyopanda. Alafu mtu anakuja eti oh si nini. Yaani Baba Jessica endelee tu, hakuna jinsi. Yaani tunampigia kura tu. Kwa sababu imagine angekuwa Lowassa angefanya mambo. Tuseme tu kweli.
Asingeweza.
Kama singeweka washikaji. Tuseme tu kweli.
Huyo mzee ni kichwa nyingine kabisa.
Alafu ana maamuzi. Daraja hili limekaa miaka mingapi tangu kipindi cha Nyerere?
Mingi mingi sana.
Si unaona hiyo feri ndio ilikuwa inavushaga wanajeshi miaka hiyo. Lakini sasa hivi jamaa anajenga daraja na wameshaanza kazi na inavyochimbwa hivyo inaingia hivyo hivyo. Ila Wachina ni noma.
Hawa Korea.
Daraja wa Korea, daraja lina urefu wa zaidi ya karibu kilomita ngapi? Kilomita zaidi kama karibu kilomita 4 point something chini ya maji.
Kilomita 4. 4.
Unaona?
Wow.
Yaani Magufuli bwana, tuendelee tu kumpa nchi maisha tu.
Huyu mzee.
Ndio maana kina msiba anamfia. Anamwambia tubadilishe katiba. Sasa sema Baba Jessica hataki.
Huyu mzee.
Ile jamaa amejitahidi. Ili daraja kujengwa hapa.
Ukienda pale Kasam penyewe kuna meli moja ambayo wanaiassemble sasa hivi wale wa China, hatari kubwa sana.
Wanasema meli. Ina maana sasa hivi mtu anaishi Geita, yeye anafanya kazi Mwanza. Kwa sababu hata kipindi kile watu wengi walikuwa wanakufa sana hapa. Sababu mtu anafika anakuta feri hamna au feri ni moja.
Ni kweli.
Mtu anajenga daraja kama hili alafu watu wanampuuzia.
Huyu mzee sio mchezo.
Yani no, hamna, yani ndio maana hata Urusi wamebadilisha katiba, Vladimir Putin aendelee kuongoza. Au China ukienda kuongea mambo ya kwekwe wanakutoa shingo. Yaani yule rais wao ndo anaendelea miaka yote. Sababu kuna wakati mwingine mtu anafanya kazi, najua Magufuli hawezi kuongeza, lakini kwa ujumla kazi anayofanya ni wewe daraja limejengwa, siangalia daraja juzi ya Mongolia ameshaanza kuweka na kudumbukia majini.
Ni pevu inaonekana.
Ina maana hapa ndani ya miezi miwili itakuwa kule, daraja litakuwa kule.
Liko kule, ndio
Unaona? Alafu bado watu wanaongea mambo ya
ya Kiswahili.